Mama ni mwanadamu pekee ambaye mara nyingi sana amekuwa ni mvumilivu, amekuwa na roho tofauti sana. Naweza kusema mama amekuwa na sifa nyingi sana. Mama anaweza akakupa laana, lakini vile mama anaweza akakupa baraka nyingi sana. So mama ni mtu mzuri sana vile ambavyo utakuwa ukiishi naye na jinsi ambavyo utakuwa ukiendelea kumuonesha heshima fulani. So far vile vile tumeona mama amekuwa ni mtu ambaye ana ukaribu mkubwa sana na watoto wake, familia yake na kuisaidia familia kwa kwenye yale maisha ambayo kila mmoja amekuwa akiendelea kuyatamani zaidi. Mama ni mtu mmoja wa karibu sana na watoto wake na ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akiendelea kujua story kuhusiana na watoto wake hao. So far vile vile hata star mkubwa zaidi kupitia barani Afrika Diamond Platnumz, mamake amekuwa ni mtu wake wa karibu sana, mamake amekuwa ni mshikaji wake, ni rafiki yake, lakini vile mamake amekuwa ni supporter mkubwa sana kupitia mziki wake ambao yeye amekuwa akiufanya. Ni kweli kuna watu ambao wamekuwa wakiwa wanakosa support kabisa kutoka kwenye familia katika kile ambacho wao wamekuwa kikifanya, kwa sababu tu familia imekuwa imeona kwamba wanachokifanya hakiko sahihi kabisa. Lakini star Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Nasib Abdul, pia jina lake halali kabisa, na mamake akiwa anafahamika kama Sandra ama Mama Dangote, huyu ni mtu ambaye anaonekana kabisa maisha yake ama vitu ambavyo wamekuwa kivipitia, bado mamake mzazi amekuwa na mchango mkubwa sana kupitia maisha yake haya kimziki, na huenda vile vile inapelekea Diamond Platnumz kuharibu kabisa mahusiano yake, maisha yake, lakini mwisho siku anafahamu lolote ambalo amekuwa akiyafanya, kwa sababu hamna mapenzi ambayo yamekuwa ni mazito zaidi kama mapenzi ya baba amekuwa naye kwa mtoto wake. Ndio maana tukiangalia kwenye ile nyimbo ambayo aliimba kama utanipenda, ilivyofikia kipande cha mamake, alidai kwamba mamake ndio mtu pekee ambaye alikuwa anaendelea kuwa na uhakika kwamba atampenda zaidi dada yake, mpenzi wake na watu wengine. Alihisi huenda atakuja kumgeuka, lakini mamake mzazi ni mtu ambaye ataendelea kusimama naye na kuendelea kumsupport kila siku na kila saa. Kupitia account ya Instagram ya Mama Dangote ambaye ni mamake mzazi na Diamond Platnumz, kuna kitu amechokipost kupitia account yake. Hii ni video ambayo inaonyesha kama lifestyle ya Diamond Platnumz alivyoanza mziki, alivyokuwa anaanza na ngoma zake zamani chini ya Bob Junior, alivyokuja kuanza kutrend na kufanya ngoma na kina Davido, alivyoanza kufanya ngoma vizuri sana mpaka leo hii wengi tukawa tunamfahamu kama moja star ambaye amekuwa anafanya poa sana kupitia mziki wa hapa Bongo Tanzania. Lakini sambamba na hiyo video kulikuwa kuna maneno ambayo yanasikika ni kama Diamond Platnumz alikuwa anaongea hayo maneno na kudai kwamba ama kutoa lawama zake nyingi sana ambazo huenda watu wengi walikuwa wanamtupia. Diamond ni msanii ambaye anafanya poa sana, lakini huenda watu wakawa hawaamini kwenye kile kitu ambacho amekuwa akifanya, ama lawama zimekuwaga ni nyingi sana za kumshtaki mtu. Hiyo yote ni chuki, ama huenda watu wakawa wanafahamu umuhimu wa mtu baada ya kutangulia sehemu fulani. So far kwenye video hii ni kama Diamond Platnumz alikuwa analalamika na kudai kwamba yeye ni mtu ambaye kweli hajui kucheza, yeye ni mtu ambaye hajui kuimba, yeye ni mtu ambaye hajui kufanya kila kitu, lakini mwisho siku anakubali kabisa kwamba atapambana na atafanya kwenye mziki wake. Na anasema kabisa kwenye video hii kwamba yeye hakuwahi kuingia kwenye mziki kutaka kuchanganishwa na mtu, hakuwahi kuingia kwenye mziki kutaka kupandanishwa na mtu yoyote. So hii ni video fulani ambayo iko so touching ukisikiliza. Yaani ni video ambayo Diamond Platnumz anaelezea maisha yake, jinsi ambavyo watu wanamchukulia, lakini bado jinsi ambavyo watu walimchukulia na mpaka leo hii amefika, lakini bado amekuwa ni mtu ambaye anafanya poa zaidi. Hii inaweza ikawa vile vile ni kama inspirational video fulani ambayo Diamond ameitoa. Ni video ambayo anazungumzia jinsi ambavyo alianza mziki, watu wengi sana hawakumwamini, kuna maneno mengi sana ambayo amekuwa akija, na hata pia alivyokuja kufanikiwa bado lawama zimekuwa ni nyingi sana, wengine wakidai kwamba Diamond hajui kuimba, na hizi ni lawama ambazo tumekuwa tukizipata kweli kabisa. Wengine wakisema kwamba Diamond hajui kucheza, wengine wakisema kwamba Diamond hajui kutengeneza video kali za mziki, lakini vile wengine wakisema kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye hafanyi poa kabisa kwenye mziki. So far Diamond Platnumz yeye ni kama ameendelea kusimama na upande wake na kudai kwamba yalisemwa mengi sana, mengi sana yakaongelewa juu ya mziki wake, na jinsi ambavyo amekuwa akifanya mziki wake, lakini kila siku alichoendelea kukiamini yeye ni kuendelea kufanya. Haijalishi watu wanakuambia huwezi, ukifanya vizuri, lakini wewe endelea kupambana zaidi, na mpaka leo tunaona huyu ni mwanamuziki ambaye kupitia barani Afrika ana historia fulani ya kutoka kwenye zero to hero, na bado ameendelea kufanya poa sana kupitia mziki wa hapa Tanzania. Kwa hiyo hii ni video ambayo ni kama inaelezea maisha ya kiufupi tu ya Diamond Platnumz, jinsi ambavyo dunia ama watu ambavyo walikuwa wanamswitch sana kwa kumuongelea vibaya kwenye mziki, lakini bado akaendelea kufanya poa zaidi. Vile vile hii ni video ambayo kama Diamond anakuwa akionyesha watu mbalimbali, mahususan zaidi vijana ambao huenda wao pia wana vipaji ama na kitu fulani ambapo wanakuwa wakivifanya, lakini jamii ambayo imekuwa ikiwazunguka ni kama imekuwa ni challenge kubwa sana kupitia issue ambayo wao wamekuwa wakifanya. Ni kweli kwenye maisha kuna watu wanakuwa wakijaribu kufanya kitu fulani, Ni mtu ambaye anatamani kufanya kitu fulani, lakini rafiki yake, ndugu yake, mshikaji wake anakuwa akimpa maneno fulani ya kumrudisha nyuma zaidi. Video hii nimesema imekaa kama inspirational video fulani kwa sababu vile vile mtu anaweza akajifunzia kupitia maisha ya kimziki Diamond Platnumz alipoanza mpaka leo hii ambapo yeye ameweza kufika na mwisho siku bado akaendelea kufanya poa, na hata baada ya kufanya poa bado amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kutupiwa lawama nyingi zaidi. Mama Dangote baada ya kupost picha hii, caption yake aliyopita nayo anakwambia tu nikaa akaandika kichwa alafu akaandika mia mia. Huyu ni mama ambaye naweza nikasema kwa 100% kabisa na kuendelea amekuwa akisupport sana kipaji cha mtoto wake Diamond Platnumz kuanzia alipoanza muziki. Diamond Platnumz tunafahamu mamake alikuwa ni mtu ambaye anasimama naye sana. Anaweza kawa anaitwa Mama's Boy kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anafurahi sana jinsi ambavyo mamake anampigania, jinsi ambavyo mamake amekuwa akimsaidia zaidi. Diamond alishawahi kushare na sisi story ya kwamba mara ya kwanza kabisa alipokuwa anaenda kufanya shooting ya ngoma yake, alisema mamake ndio mtu ambaye alikuwa anaendelea kumtafutia mavazi ya kuvaa. So amekuwa akiishi na mamake, amelelewa na mamake na muda mwingi sana ameutumia na mamake, na vile vile upside down zake nyingi sana pia mamake mzazi ndio mtu ambaye amekuwa akimpigania, akimtetea na kila kitu ambacho yeye amekuwa akikipitia. So far mamake ameendelea kutilia nyundo fulani hivi na kuongezea kwamba haijalishi mtoto wake huyu amekuwa akituliwa lawama nyingi sana, amekuwa akiongelewa vibaya vingi sana, japokuwa amekuwa anafanya vizuri, lakini watu wamekuwa kama hawavioni, bado anaamini kwamba mtoto wake ni kichwa zaidi na ni mtu ambaye anamwamini kwa asilimia, anafanya poa sana kupitia mziki, kupitia barani Afrika ama kupitia hapa Bongo Tanzania. Story ya mwanamuziki Diamond Platnumz ilianza kwa kufanya ngoma chini ya Bob Junior, lakini kabla kuanza na Bob Junior alikuwa kuna zile ngoma fulani ambazo alizitoa lakini hazikutrendi kabisa. Alianza kusikika kwa kusoma ngoma kama Bagala, lakini vile Kamwambia, ambazo zilikuwa ni ngoma ambazo zilifanya poa sana. Mpaka baadaye alipokuja kufanya ngoma yake na Davido ikaendelea kufanya poa zaidi, akaanza kutoa ngoma kadhaa ambazo zilifanya poa. Ikaja baada ya kutoa ile Boy from Tandale album ambayo ni miaka kama mitatu iliyopita na ikaendelea kufanya poa zaidi, lakini mpaka sasa ni mwanamuziki ambaye tunaweza kusema ameshiba zaidi. Ameng'ang'ania tuzo nyingi sana Diamond Platnumz, ameshinda tuzo nyingi sana na bado amekuwa akipewa tuzo nyingi sana za heshima. Nazungumzia zile tuzo ambazo amekuwa akipewa bila kuweza kuchaguliwa na watu mbalimbali. So ni mwanamke ambaye amefanya heshima kubwa sana, ni mtu ambaye kila siku ameendelea kufika kwenye zile miles nyingi sana. Lakini vile vile kama unavyofahamu, inawezekana ikawa ni kweli mti wenye matunda ukawa unapigwa mawe mengi sana. Diamond amekuwa anafanya poa, ni kweli amesambaza muziki wa Bongo Flava. Kuna wanamuziki wakubwa zaidi yake mama legend ambao walishawahi kupita wako nyuma yake, lakini hawakuwahi kutoboa kimziki kama vile ambavyo yeye amekuwa akifanya. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaendelea kupigana kuinua vipaji mbalimbali vya wanamuziki wengine. Kama unavyoona, amekuwa ni msanii ambaye anamiliki record label yake ambayo inakuwa ina wasanii ambao walikuja kutoka from scratch, wengine kutoka mitaani na bado akawasaidia, na mpaka leo hii wakawa ni watu ambao wana majina makubwa zaidi. Vyote alivyovifanya Diamond Platnumz kwa watu wengine vimekuwa ni kama ukimya kabisa, ni kitu ambacho hakina thamani sana. Ndio maana kila mmoja amekuwa akimtupia lawama. Msanii huyu mkali wa muziki alishawahi kutupia lawama na kuonekana kwamba amekuwa hana creativity kabisa ya kufanya ngoma, yani video zake zimekuwa zikikosa creativity kubwa sana. Mwanamuziki huyu Diamond Platnumz pia alishawahi kuonekana ni kwamba hafanyi bora sana kwenye swala zima la utumbuizaji. Wakati huo huo amekuwa akishinda tuzo nyingi sana za swala zima la utumbuizaji. Ngoma zake ambazo video zake zilikuwa zinaonekana kukosa creativity bado ni video ambazo zimeendelea kuwa viral sana kupitia mitandao ya kijamii na kukamata millions of views kupitia mitandao mbalimbali. So ni mtu ambaye amekuwa akitupia lawama ambazo ukija kuzingatia ni kama chuki tu ambazo zimekuwa zikiendelea kupitia muziki wa Bongo Flava. Naweza nikasema ni jinsi ambavyo Watanzania tumekuwa hatujui kubebana na kusaidiana ili mwisho siku kufikisha muziki kwenye zile miles ambazo wengine walikuwa wamezishinda, alafu mwisho siku kijana mdogo ambaye ametokea Tandale na bado akaendelea kuinua mziki na kusimamisha, akawa amelifanikisha jambo kama hilo. Wengine ni wasanii ambao wamechipukia kutoka kwake kabisa, ni wasanii ambao yeye alishawalewa kimziki na kuwainua, lakini bado baada ya kutoka kwake wakawa ni watu ambao wanaendelea kumtupia lawama zaidi. Hivi ni vitendo ambavyo huenda kuna maisha mtu inabidi upitie ili uendelee kujifunza zaidi, lakini Diamond Platnumz ameendelea kukubali yote ambao watu wamekuwa wakiendelea kumtupia. Hamna shtaka hata moja ambayo msanii Diamond Platnumz hajawahi kulikubali. Lakini kimoja Ambacho nakikubali ni kwamba hakuwahi ku give up, yani hakuwahi kuwa ni mtu ambaye alikata tamaa, na mwisho siku hii ndio ikawa ni nguvu kubwa sana ambayo inampelekea yeye kufanya zaidi na zaidi mpaka leo tunamuona ni mmoja msanii ambaye anafanya poa sana. Sio siri, ni mtu ambaye ngoma zake zimekuwa zikifanya poa, mziki wake umekuwa ukifika miles nyingi sana. Ni msanii ambaye anaongoza kwa kufanya shows nyingi sana kupitia hapa Tanzania na barani Afrika. Naweza nikasema hii ni video ambayo Mama Dangote alipost kuonyesha jinsi gani ambavyo mtoto wake amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vingi, lakini kuna kuwa na ile appreciation ambayo watu wanakuwa wakikosa kuionyesha, lakini bado amekuwa akiendelea kuonyesha kwamba Tanzania bila Diamond Platnumz kimziki huenda isingefika mbali kama leo ambavyo tumeona. Lakini vile mziki ambao Diamond amekuwa akifanya ni mziki ambao amekuwa akijitoa zaidi, kizalendo zaidi, na ameendelea kudai kwamba mtoto wake huyu Diamond Platnumz kupitia video ambayo Diamond mwenyewe anaongea ni kwamba hakuwa ni mwanamuziki ambaye alikuja kufanya mziki ili kushindanisha. So hizi zote ambazo matimu yamekuwa akija sasa hivi, Diamond Platnumz na Alikiba, Diamond Platnumz na Harmonize, yeye ameweka wazi kabisa na kusema kwamba ni mwanamuziki ambaye alitupiwa lawama nyingi, vingi sana viliongea, lakini alidai kwamba hakuwahi kuja kufanya muziki ili kufananishwa ama kugombanishwa na mtu fulani. Na huu ni ukweli ambao tunaweza kuona kwamba Diamond mwaka jana 2019 alijitahidi sana kurekebisha mahusiano yake pamoja na mwanamuziki mwenzie ambaye anafahamika kama Alikiba. 2020 hata baada ya record label yake WCB kutereka, baada ya mwanamuziki wake ambaye alikuwa anafanya poa sana Harmonize kuondoka, bado Diamond Platnumz alijitahidi zaidi kutengeneza mahusiano na mwanamuziki wake huyo Harmonize. So ni mtu ambaye amekuwa akijitahidi sana kutake cover, kurekebisha mahusiano, kufanya maisha yake kimuziki kutokuwa na chuki na wala kutokugombanishwa na mwanamuziki yoyote, lakini bado mambo kama haya yamekuwa yakiendelea kutake place zaidi na zaidi kupitia hapa Bongo Tanzania. Kwa hiyo maoni ya mama ama support ya mama kwa mtoto wake imekuwa ni kitu ambacho kimeendelea kumpa nguvu sana Diamond Platnumz, lakini vile vile kimeendelea kumsimamisha mpaka leo tunaona jinsi ambavyo amekuwa akiendelea kupambana na mziki wa Bongo Flava kufikisha kwenye zile miles ndefu, alafu bado mziki ukawa unaendelea kufanya poa zaidi. Dondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako Planta Media. Lakini vile usisahau kusubscribe na go kengele kwa more stories na kila kitu ambacho kimekuwa kikienda viral sana kupitia mitandao ya kijamii, only kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.